Well, sitaki kuamini hata hiyo siku itakuwaje, yani sitaki hata kupata picha kwamba itakuwaje, yani hiyo siku. Well, nazungumzia siku ambayo hawa watoto wa Diamond Platnumz na Zari watakavyokuja kutua TZ ama Tanzania, ikiwa ni muda mrefu sana kitambo hatujaziona nyuso zao hapa, kwa wale ambao walibahatika kuwaona, maana walikuwa wako hapa TZ, lakini wengine hatujawahi kuwaona, tunaishia tu kuwaona kwenye mapicha picha. Na hii ndivyo ilivyo, na hisi watu wengi sana watafika airport kwa ajili ya kushuhudia hawa watoto wanavyokuja. Unajua kila mtu yuko so excited katika kuwaona, unajua, na mimi nahisi kwamba mambo tayari yanapikwa huko, na hivi rais ameshatangaza kwamba shughuli zote zitaendelea kama kawaida ifikapo tarehe 29 this Juni. Sitaki kujua itakuwaje. Unajua nini? Mama Dangote bana amesema hao watoto sunne watakuja Bongo. Kasemaje? Imekuwaje kuwaje? Na kasema wapi hayo maneno? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia. Lakini cha kufanya sasa hivi ili usikose utamu wa mambo, fanya basi kusubscribe hii channel. Unajua, nenda chini ya hii video then bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Mambo yanazidi kuwaka moto hapa. Swali ambalo wanajiuliza wengi, najua watajiuliza kwamba je, hawa watoto watakuja na nani? Je, baba ataenda South Africa kuwachukua ama watatua TZ na Zari the Boss Lady? Na je, Zari akija TZ atafikia wapi? Hivyo unafikiria kama mimi ninavyofikiria? Anyway, Mama Dangote bana kwenye Instagram page yake ameposti picha ya Nillan akiwa kwenye pozi fulani vi amazing, amevaa track zake, then akaandika Uncle Shamte, ujipange mzee, hapo unachimbwa biti na Prince Nillan ili uogope kwa sababu karibu anatimba Bongo. Sijui umemwelewa? Yani anamwambia mume wake, yani ujipange mzee, hapo unachimbwa biti na Prince Nillan. Na vile kama unavyojua hawa huwa wanataniana kwamba huyu Nillan ati huyu Mama Dangote anasema ni mume wake, alafu yule Tiffah huyu Uncle Shamte ambaye ni baba wa kambo wa Diamond huwa anasema ni nani, ni mke yake. Kwa hiyo wanataniana kistaili hii hapa. Na kama hujagundua kitu, huyu Mama Dangote ama Mama Diamond pamoja na Uncle Shamte ni kama wanaambizana hivyo waposti picha especially za hawa watoto, kwa sababu ukimwona huyu kaposti huku haujakaa sawa, utamwona na yule kule kwenye page yake ameposti. Na hii picha ya Nillan alianza kuposti Uncle Shamte ambaye ni babu, alimposti na Nilia Nillan akiwa na muonekano fulani hivi ambao ni picha za mavazi sawa kabisa na location ni sawa, kasoro mapozi, yani mapozi ndio tofauti, unaona. Uncle Shamte akaandika mkao bin pose la kusubiri 1 million followers, then akamtagi pale Prince Nillan akaika na vi-emoji vya kucheka. Yaani hii alikuwa anamaanisha kwamba pose aliyoweka Nillan anasubiri million followers, yani 1 million. Na sasa hivi nimetoka kucheki tayari milioni imeshakaa pale, yani imetulia. Kwa hiyo hatimaye naye Nillan amefikisha 1 million. Nillan ni miongoni mwa watoto wa mastaa wanaofuatiliwa sana sana sana. Kumbuka Princess Tiffah kule ana 2 million point something, alafu huku Nillan naye kashatua katika 1 million jamani. Then wazazi wao, yani yule Zari pamoja na Diamond ndo top lao, yani watu ambao wana followers wengi, Diamond pamoja na nani, pamoja na Zari kwa upande wa wanawake, unajua. Sasa na watoto nao ndo hivyo wanakimbizana. Well, hao wote ni watoto wa Diamond. Unaona kila kitu kina sheni kwa familia tu ya Diamond, watoto na wazazi wao. Sasa hapa ni kitu gani ambacho kinasubiria watu wasirudiane? Kwa sababu mimi naona kama nyota zao zinaendana, kama followers wote wanakimbizana. Unajua huyu ana milioni 9, huyu yuko na milioni ngapi sijui, unaona hao watoto, huyu ana milioni 2, huyu ana milioni 1. Unaona mambo yanavyokuwa mazuri. Sasa kwa Uncle Shamte hapa, Mama Dangote aka comment akamwambia kwamba aka comment hapa kwa Uncle Shamte akamwambia, aha, utamjua kama ni mume mwenzio. Lakini kwa upande huu huku wa Uncle Shamte kwa Mama Dangote akacomment akasema, yaani nimecheka the way anavyopozi. Sasa unamtisha nani, mie au utaniwezea wapi mimi Mluguru? Unajua ni ule utani utani ambao wanataniana kama nilivyokuambia awali. Mama Dangote akasema, Uncle Shamte ushampa 1 million. He? Romy Jons akasema we. He, Mama Dangote akasema hatari. Kwa hii inamaanisha kwamba Nillan yupo karibu kutua Bongo.
Ama kutimba Bongo, na Nillan hawezi akaja peke yake, vile atakuja na dada yake nani, Tiffah. Sasa hapo unajiuliza kwamba vile watakujaje na vitu vingine kama hivyo, kwamba je, watakuja na Zari ama ni vipi? Watu wengi sana wanasubiri hawa watoto waje TZ. Yani watu wengi sana wanasubiri kwa hamu, wanasubiri ile kwa hamu kuwaona kama watabahatika kuwaona. Mwenzangu na mie unaweza kusubiri kwa hamu afu kaendelea tukaona kwenye picha, lakini hata ukiona tu kwenye picha kwamba ametoa Bongo kidogo inasaidia jamani, tofauti na kutokuona kabisa. Iko hivyo jamani. Mimi sijui kama na wewe unasubiria kwa hamu hao watoto, japokuwa ni watoto wenzio, ila ndo hivyo tena, ndo watoto wa mastaa, tutafanyaje sasa? Unajua kwa issue ndo iko hivyo bana. Hii posti ya Mama Dangote inaashiria kwamba hivi karibuni wanaweza kuja Bongo, na yote ni kwa sababu kila kitu kipo shwari, na maana hata zile ndege zitaendelea kufanya kazi, mipaka na kila kitu, japokuwa mipaka haikufungwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yani unaona kabisa kwamba safari za ndege zitaanza kuruhusiwa na vitu vingine kama hivyo vitaendelea kabisa kabisa, na hii ndio tiketi yao ya hawa watoto kuja Bongo, kwa sababu Diamond alishasema kwamba anatarajia corona ikiwa safi, kwa kuwa na maelewano na mama watoto, basi watoto watakuja huku TZ. Unajua sasa watakuja na nani, mimi sielewi, ila ndo hivyo bana. Lakini miongoni mwa kitu kikubwa, huyu Prince Nillan ambaye ni ambassador wa GSM Mall, aise ati amefikisha 1 million followers. Haya mwanangu, na mimi nikuulize wewe, page yako ya Instagram ina followers wangapi? Au ndio kama mie tunadunduliza, yani ile kudunduliza mtu hata kuipata 5,000 inakuwa shida. Unajua kuipata 5,000 followers ni shida, ni shida, lakini huyu amefikisha 1 million. Mtoto wa pili wa Diamond Platnumz, na ni miongoni mwa watoto wanaofuatiliwa kuliko watoto wote wa Diamond. Yani hao watoto wawili hawa, anamzungumzia Tiffah na Nillan, ni miongoni mwa watoto ambao wanafuatiliwa zaidi zaidi na zaidi. Mimi kilichonileta hapa ni kukushirikisha tu, kwa maana kukupa huu ubuyu kwamba huenda ni kweli kabisa huyu hawa wanakuja Bongo hivi karibuni. Naweza kuwa una utani au ni maneno tu alikuwa yanasemekana semekana, ila kitu hii bana iko very serious. Mimi nakusii tu tuendelee kusubiri na hisi mambo yatazidi kuwa mazuri na hawa watoto kweli watatua Bongo kama ilivyo, na sijui baba yao atafurahi kiasi gani, kwa sababu watoto wako alafu hujawaona kitambo kirefu, wewe mwenyewe fikiria inakuwaje, alafu siku unakuja kuwaona, wewe unakuwaga tu unaona kwenye mapicha mapicha, hata kuongea nao kwenye video call umeruhusiwa tu hivi karibuni, lakini just imagine kwamba unakuja kuwaona walivyokuwa walivyo na vitu vingine kama hivyo. Hope itakuwa ni furaha kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini kwa familia nzima ya Diamond, kwa sababu unajua kabisa hata Mama Dangote alikuwa anawaelewa sana hao watoto, alikuwa anawapenda, alikuwa anampenda sana Tiffah. Sasa sipati picha Tiffah akimuona bibi yake kwa mara nyingine tena. Jamani, mambo yashakuwa matamu haya. Hebu jiachie hapo kwenye upande wako wa comment kwamba je, nawe unasubiri kwa hamu hao watoto kuja au ndo vile you don't care kwamba wanakuhusu nini kwa sababu sio wako. Anyway, wale ambao wananielewa, hebu tutiririke hapo kwenye upande wa comments, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kufuatilia hii channel na usikae mbali, mambo mazuri yako hapa hapa. Fanya tu kusubscribe, then mengine yatakuja yenyewe. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.